Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, M-Rap, unafanya sanaa ya muziki wa Bongo Flava na kulikuwa kuna back to back hit ambazo umeweza kutoa, lakini kulikuwa kuna ukimya fulani hivi mwingi. What's happening?
Naweza nikasema kwamba kwa mwaka 2017 niliweza kumanage of course niliweza kutoa nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana, lakini pia nikasema kwa 2018 nisikurupuke, kuna kitu natakiwa nikifanye zaidi. Kwa hiyo it took me time, ikanibidi sasa nije na ladha mpya, sound mpya, hata nyimbo ambayo nimeitoa watu wakisikiliza Vitara nimeimba mle, na ukinisikia yani unaona kabisa yani kila kitu kiko sawa. So ilinibidi nijue nafanyaje, yani kwamba sio tu ili mradi nakuwa natoa nyimbo ya natakiwa niwe naangalia mimi mwenyewe pia kwamba kitu nikifanya impact yake iwe kubwa. So that's why ikawa kidogo nimechelewa kutoa nyimbo.
Bado uko na Muki International kama music label ambayo inakusimamia?
Ya ndo bado niko nao na bado nafanya nao kazi na nategemea kufanya kazi nao nyingi sana. Ya hasa kipindi cha mwaka huu.
Okay.
Yeah.
Kumekuwa kuna trend sasa hivi ya msanii kama Dogo Janja kutoa nyimbo ambayo amevaa uhusika wa mwanamke. Wewe kama msanii, je, kwa upande wako unaweza kufanya kitu kama kile pale?
Mimi binafsi siwezi kufanya hicho kitu. Yeah, unajua yani tunatofautiana, yani mimi unajua nafikiria nikianza yani niseme nivae tena ni au nijipake ile inaitwa sijui lipstick au nini, inakuwa ngumu kidogo. Yani moyo wangu yani ile binafsi haunipi yani. Kwa hiyo mimi nitamchukua tu demu nitamweka kwenye video easy.
Si ndio inaitwa sanaa hiyo sasa?
Sasa sanaa, lakini unajua yani kwa sisi wengine tutakavyoonekana yani itakuwa ni yani ni kitu fulani yani mtu utawashangaza sana watu. Kwa mimi sitaki kuwashangaza watu sana unajua.
Ikitokea sasa umefanya ngoma alafu ikaja idea kama ile pale, kwako wewe utaipokea vipi?
Bana hiyo na twist afu na mimi naimba namweka mtu yule mvulana nambadilisha. Basi umeona? Yeah. Yeah, kwa lakini mimi kwangu binafsi inakuwa kuna ugumu kidogo hivi.
So unaizungumzia vipi lakini project ya Dogo Janja ni msanii mwenzako, unaizungumzia vipi project yake kwa ujumla, ubunifu alioweka mle ndani na vitu kama hivyo?
Okay, project yake naweza nikasema ni kubwa, nyimbo nzuri sana, nimependa kwa sababu naye pia umeona alikuwa na rap, watu walikuwa wamezoea zamani Dogo Janja alikuwa na rap ile haraka haraka, lakini sasa hivi umeona kabisa ana kitu chake ambacho amekitengeneza, amekizoea. So hiyo is a very good sign na kwamba yeah, yani inahamasisha pia hata kwa rappers wengine pia kwamba wanaweza kufanya kitu kama kile, sio kurap tu hata kuimba, umeona. You know.
Turudi kwenye game yako sasa ya music. Ushatengeneza fan base yako kubwa, ushatoa ngoma kale ambazo zinaiti watoto wa kike sana, unajua zile. So umejipanga vipi kwenye game, kwa sababu mkono pia kuna ugumu fulani hivi wa wenyewe wasanii ambao mnaimba. Umejipanga vipi kwa mwaka 2018? Project zako ziko vipi na vitu kama hivyo?
Okay, kwa huu mwaka kiukweli naweza nikasema kwamba nimejipanga yani inavyotakiwa, na kuna vitu vingi sana nafikiri nitavitoa sana mwaka huu, kwa sababu kipindi cha mwaka jana nilikuwa nafikiria sana, unajua yani nikitaka kusema kwamba nikitaka kutoa ngoma basi natulia sana, lakini mwaka huu nataka niwe mtu ambaye nasimamia yale maamuzi yangu, unaona. Na pia uzuri ni kwamba mimi management yangu wanasikiliza muziki ambao mimi nataka utoke kwa wakati huo ndio huo unatoka, umeona, kwa sababu wananipa hiyo freedom. So ni kitu ambacho lazima nikitumie vizuri, nihakikishe natoa hit song kama hii ambayo nimetoa sasa hivi Vitara.
Okay, na wasanii wengi pia wamekuwa na changamoto fulani hivi ya kuzinguana na management zao ambazo zinawasimamia muziki wao, na tumeonekana wengi wakiondoka kwa mabaya na vitu kama hivyo. Wewe umejipanga vipi katika kuhakikisha kwamba unatulia na management yako na unafanya kazi zako?
Kikubwa nafikiri ni respect and loyalty wenyewe wanasema, umeona, yani unakuwa mvumilivu, yani usiwe mtu wa kuwa kila yani unataka kuharakisha, maybe kama kuna kitu hawezi kukupa kwa muda unataka tena uende sehemu nyingine, yani unaweza ukavumilia, ukasubiria, ukawa patient, kwa sababu hivyo ndo vitu ambavyo mtu vinamfanya kuamini na anakupa nafasi. Kama amekupa ndogo anaweza kukupa nafasi kubwa. Kwa hiyo ni yeah, una keep hivyo hivyo all day every day. Yeah.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.